Cha kukamata bila sare, kuna mmoja ameniripotia kwamba kilisababisha tatizo kubwa zaidi. Kuna mmoja alijifanya askari polisi, kumbe tapeli, kampiga mtu mkono, kamuorodheshea makosa, akampa faini kubwa, hela ambayo yule bwana mfukoni hana. Akaambiwa sasa, nenda katafute uje uchukue pikipiki yako hapa, na ukichelewa basi uifate kituoni. Yule bwana alipoondoka na huyu akawasha pikipiki, safari katokomea. Sasa tumeona kwamba jambo hili linaweza kusababisha mazingira ya matapeli kuchukua nafasi. Hilo pia hatutaliruhusu matapeli wachukue nafasi. Mmenieleza kwamba kuna askari wanakamata bila maelezo. Hilo pia sio sahihi. Utaratibu wa askari polisi tena wa Tanzania, utaratibu wake anapokukamata lazima akueleze makosa uliyofanya, na wewe utapata nafasi ya kujitetea, kueleza. Kama ni ukaguzi, basi atafanya ukaguzi wake, mkishamaliza mmeelewana, unaondoka unakwenda zako. Kwa hiyo ni sahihi askari kutoa maelezo juu ya kosa alilokamata nalo, halafu mtazungumza juu ya kosa hilo. Sio akishasema ndio hukumu ukishamaliza, hapana. Mtazungumza juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ni vema askari wetu wakazingatia hilo, lakini pia sio kila kosa lazima lipewe adhabu. Ameeleza yule bwana aliyezungumza habari ya mgonjwa. Ni kweli kwamba mishikaki si halali. Tunazo taarifa za ajali zilizotokea hapa Masasi, zikatokea ajali mbili zilizohusisha pikipiki na ziliua watu 7. Sasa ukijiuliza pikipiki mbili watu 7 ilikuwaje? Ni kwamba pikipiki moja ilishona mshikaki wa watu 4 na nyingine ya watu 3. Sasa hili hata kamanda wa polisi wa mkoa alipoulizwa alishindwa kutoa maelezo. Kwa hiyo waliishia kulaumiwa kwamba mnaachia makosa haya ya kizembe yanakuwa tabia. Kwa hiyo wakati mwingine nataka kuambia ndugu zangu, mambo tunayoyafanya katika kufanya kazi zetu ndiyo yanayopelekea operation za namna hii. Kwa hiyo tutazingatia ile mishikaki ambayo ina ulazima. Tukio lile la mama mjamzito na tumbo lake lile, anakaaje kwenye pikipiki peke yake? Lazima apate mahali pa kuegemea. Lakini hata kama wangekuwa sijui kaumia mguu tu, sio mjamzito, akili ya kawaida, madhali yule ni mgonjwa, lazima apelekwe hospitalini. Kwa hiyo unaweza ukachukua maelezo ya yule bwana, ukachukua leseni yake na ukamtaka aje kituoni mwenyewe, apeleke mgonjwa, wamalize huko hospitalini, aje kituoni kwa ajili ya kuzungumzia juu ya kosa alilofanya. Huo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Lakini kile kitendo cha kumshusha mama mjamzito hakikuwa sawa, hakikuwa cha utu, na hicho hakikubaliki. Sasa nataka kuwaambieni mambo kadhaa ndugu zangu. La kwanza, operation hii kwa mfumo, maana inafanyika nchi nzima, inapaswa kuendelea mpaka tarehe 20 nadhani. Lakini hapa Newala nimeisimamisha. Nimeisimamisha kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga.
Bwana mmoja ameeleza vizuri hapa kwamba hili jambo kabla halijafanyika, kama kweli tunapendana na tuna nia kusaidiana kidugu, tukae pamoja basi, tukumbushwe vitu vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani.
Alikuwa anafanya dikio aliyetoka Ngolombwe.
Watu wapate muda wa alikuwa hana helmeti akatafute ka helmet kake, pikipiki yake ilikuwa ni hitilafu akarekebishe. Anaambiwa sasa baada ya wiki 2, kwa kweli ambaye hakutekeleza haya atakamatwa kwa mujibu wa sheria. Basi watu wanapata nafasi ya kujiandaa na kuandaa mambo yao vizuri. Kwa hii kwangu mimi nimeona ni dosari kubwa kwamba haikupaswa kufanyika bila mazungumzo, maana tunaviziana kama mtihani. Hapana, sisi ndio sisi. Unajua hakuna mtu ambaye anaweza kusema hii Newala ni ya kwake yeye zaidi kuliko mtu mwingine. Hii ni yetu sote. Linapotokea jambo hatuelewani, lazima tukae pamoja tuzungumze ili tukubaliane. Mmeniambia habari ya askari aliyekuwa amelewa, na mimi nilisikia habari hiyo, na hatua za kinidhamu kwa mujibu wa kanuni za jeshi la polisi zimekwisha anza toka jana. Kwa hiyo nitaka kuambia hili, wale waliofanya kazi hii wakiwa wamelewa, waliotoa lugha mbaya za kashfa, maneno ya jeuri, wote watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za jeshi la polisi. Wanasema Waswahili, kwa kungwi kukiliwa na kwa mwali nako kuliwe.